Watazamaji, ni Kofi Annan kutoka G47 TV na niko na nani ndani ya show?
05. 05 ni Airtel ama ni?
Uko na Simba mwenyewe.
Simba mwenyewe.
Mi naitwa Simba.
Simba, unakaa wapi Nairobi?
Hapa nakaa side za Pipeline, hapo ndio naishi saa hii. Saa hii niko Pipeline saa hii, hapo ndio naishi.
So natoka huko saa ngapi?
Nikuulize swali, kukaa single ama kukuwa na mtu ni kipi kiko bora zaidi?
Unasema jina ni?
Saa hii venye maisha inatupeleka, kuoa ni sawa, but saa hii maisha imekaa ngumu kiasi.
Oh, Suzy.
Juu sasa angalia kila kitu iko juu. Sasa hata bibi unaogopa kuoa, lakini kuoa ni kitu ya muhimu
So
Swali langu ni kukaa single na kukuwa na mtu ni kipi kiko bora zaidi?
sana.
Hao watauliza maswali pia?
Kukaa na mtu.
Kukaa na mtu. Kwa nini kukaa na mtu?
Sawa, tukuuliza maswali.
Eh,
Tumeuliza na yule.
Ah, yangu sasa hizi
bibi ukikaa na bibi unaweza avoid mambo mingi sana kama
sawa.
Okay, kama si ngumu tunaweza tukajibu kama ni ngumu.
kunywa pombe. Unajua kuna wanawake watakangi jamaa anakunywa pombe, unaweza kijenga kifamilia yaani.
Eh, unajua Kiswahili vizuri. Ah, Kizungu.
Unaweza kijenga kifamilia.
Sema
Oh, na ni style gani ambayo wewe unapenda mwanamke akufanyia wakati unafanya naye sex?
Kawaida
Kiswahili unajua lakini
Eh, kuna hii style ingine hapa inaitwanga sijui anaita aje, lakini hiyo demu akinama tu hivi angalie chini, alafu wewe ukuje juu, hiyo style inakuanga mbaya mbaya.
Waluya kuna huko Uluya kuna mimi ni Mluya. Waluya kuna tribe ngapi? Sasa hii si ya kusoma pia, hii ni kujua tu.
Ama unasema doggy style?
Hiyo sasa hiyo wanaitanga dog style.
So unaweza kubali kuolewa na mwanaume ako chini ama mwenye ako na pesa?
Hiyo sio hiyo style inakuanga noma, si noma.
Na mwanamke wako huwa unampelekeanga moto round ngapi?
Mwenye chini kuliko mwenye juu.
Inategemea na style amejiseti.
Maisha huwezi lazima hata ukianza kusoma lazima uanzie nasari ndio ufike huko juu.
Sasa tukiwa tumeenda tumelala tu, nimlalie juu nampelekanga raundi kama mbili hivi
Eh,
Huwezi anzia tu chini, lazima
na achana, lakini akikuja hiyo ya nyuma, hiyo inaitwa dog style hiyo.
okay. Ni swali gani mwanaume akikuuliza unasikia inakubosa?
Hiyo nayo hiyo nayo ni nitoke jasho.
Ngapi rounds? Watu wanataka kusikia rounds.
Kuna swali fulani akikuuliza unani pia unaweza sema gani?
Naweza mpiga raundi kama nne hivi. Juu hiyo hakuna kuchoka. Kazi yako tu ni kuchanga tu hapo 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 hapo, karibu karibu, unaweka gia na karibu karibu.
Pia
nini?
Eh.
hebu kama niambie sasa, hakuna kamera, tunaongea tu.
Na wakati unakuwa unafanya hicho kitendo, kuna sauti mwanamke wako
Umeenda kufanya
Yako ni gani?
anatoa ama hatoi?
yeye ameenda kufanya nini?
Ai, kuna sauti anatoanga hata hiyo na ndio inanipeanga morale sana.
Wewe unasema ile swali akikuuliza unaudhika nayo ni gani?
Eh, kama saa bibi yangu kuna sauti anatoanga,
Eh,
Na mbona aende tu vizuri badala ya kwenda na pole ama anishakishia sipendi.
unasikia tu ananiambia, "Hey, hey, usiguza hapo." Na hapo ndio anaguza sana. Ai, nasikia
upendi kushautiwa.
Yes.
babe, toa kidogo, sijui nini.
Eh, so wewe unataka mwanaume ako namna gani?
Kuna sauti anatoanga zenye zinanipea morale sana.
Mi nataka mtu tukikosea tunakaa chini tuna solve.
Na mimi hupenda hizo sauti. Hizo sauti nazipenda sana yaani. Napenda sana hizo sauti.
Ananiambia hivi na hivi sitapenda.
Okay. Na unapenda kudate mwanamke ako aje?
Eh,
Mnono, mkonde, mwenye ako vipi?
Mwanaume kama amekurekebisha mara nyingi na urekebiki, ni vizuri akuchape.
mi napendanga wale mademu wanakuanga tuseme ni
Hapana, aniseme kwetu, aniseme kwetu.
Ah, ah, yeye kwenu unajiambia, naona wazazi wako hawezi kupiga.
uchipi, yani si mnono sana, si mkonde sana, yani ako tu katikati eh, ako tu katikati.
Kama umetumia pesa vibaya, si ni za umetumia vibaya, mbona asikuchape ndio urekebike?
Huwa hao mademu nawapendanga sana, lakini hawa mademu wakonda hawa, ah ah, hawa wanaweza kupeleka kama gari ya miraa hao.
Hapana, unaona kuchapa, unajua unajua ananichapa, pengine mnakuwa na shida, nimlete shida.
Eh,
So kwa hivyo ni yeye achane na mimi, afanye tu kama aoni.
Ah, hao hao hapana hao.
Na ni kitu gani ungependa kumwambia mrembo wako imfikie leo jioni ya leo asikie mzuri kuwa kweli mtu wangu ananipenda?
Na kama ni pesa alikuwa ananipatia, ndio juu akinipatia pesa obvious akinipatia pesa kununua manguo na asinipatie
eh,
Mi
kununua, si ndio? Si
okay.
ningependa kumwambia mrembo wangu mwenye ni bibi yangu,
aache kunipatia hizo pesa.
So ni nini inafanya ndoa ikuwe vizuri?
ningependa kumwambia nampenda sana. Hata venye ananishughulikianga mambo ya kimapenzi ako tu sawa,
Ni kitu gani inafanya ndoa iendelee?
Kitu ya kwanza ni maelewano, kuelewana tu,
na nampenda juu sasa yeye ndio kila kitu.
Huwa unamwaga nje ama ndani?
ingine heshima, pengine
Mi siwezi mwaga nje, siwezi mwaga nje, mi namwaga ndani, siwezi mwaga nje.
Ah, ah.
kuaminiana pia.
Okay.
Ah, mi namwaga ndani.
Unaweza oa ama unaweza olewa na mwanaume mwenye ako na watoto?
So ni kipi kitu kizuri unaweza mwambia ati baby nakupenda, mwambie kitu kizuri mpaka asikie raha, mpaka aseme kweli unampenda.
Kwa mimi si of course naweza nikipata mwanaume na mtoto na
Eh,
Eh, baby mi nampenda, bibi yangu mi nampenda kama
ule ni mtoto, hata pia mimi niseme kwa mfano, hata pia mimi kwa mfano before nimpatie hata
maharawe.
Mm.
kando na mimi naweza nikaolewa na yeye na nitoke pale pengine niko na mtoto,
Mi nampenda kama napenda maharawe sana, pia nampenda kama maharawe.
Yeah.
niende mahali pengine, kwani ule mtu atanipataje niko na mtoto?
Nampenda sana,
Siwezi
Yeah.
asikuwe na shaka, mi bibi yangu nampenda sana.
mpata niko na mtoto, wacha nitike juu yule ni mtoto.
Eh,
eh.
Okay, asante sana.
So huenda kama
Umesema unaitwa nani?
naitwa Simba.
Simba.
nguvu za kike zimekuishia, utaadvise mwanaume aoe bibi
Simba, tukutane pale G47 TV kwa channel yetu YouTube.
Ah,
mwingine?
Follow and like and comment, okay?
Hapo
sawa,
Asanteni sana watu wangu, tumemaliza show.
hapo ni kwanza tukubaliane kwanza, asifanye kinyume.
sawa.